Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu jalla wa ala: wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea kumweleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika aya, katika halaka iliyopita, kipindi kilichopita, tulianza kueleza kidogo utukufu wake, vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemtakasa, amemtahirisha. Tukasema Allah kwa utukufu wake ameitakasa akili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutuambia katika Suratu Najm aya pili, ma dhalla sahibukum wama ghawa, mwenzenu huyu hakupotea wala hakukosea. Walikuwa wakimuita majnun, anawazimu. Mwenyezi Mungu asema ma dhalla sahibukum wama ghawa, mwenzenu huyu yani Mtume Muhammad hakupotea wala hakukosea. Wama yantiqu anil hawa, yale anayoyatamka Mtume Muhammad hatamki kwa matamanio. Mara nyingi mwanadamu anapozungumza anazungumza kwa matamanio ya nafsi yake. Ama mtume wetu Mwenyezi Mungu anamsifu kwa kusema wama yantiqu anil hawa, wala hatamki kwa matamanio. In huwa illa wahyun yuha, Mwenyezi Mungu anatakasa sheria ambayo ameteremka nayo mtume wetu Muhammad. Asema in huwa illa wahyun yuha, hayakuwa haya anayoyasema illa ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake. Hayakuwa haya ila ni ufunuo uliofunuliwa. Haya ni maneno ya Rabbul Alamin, Mola wa walimwengu wote. Hadha kalamullah, haya anayoyatamka ni maneno ya Allah, maneno ya Mwenyezi Mungu. Haya anayoyatamka yanatoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haya anayoyatamka yanatoka kutoka khaliqus samawati wal ard, kutoka kwa muumba wa mbingu na ardhi. Haya ni maneno ya ambaye Allah, ambaye la yaghfal an ibadihi wa makhluqati, asiye ghafilika na waja wake, viumbe vyake wote. Allamahu shadidul quwa, amemfundisha aliye mwingi wa nguvu, amemfundisha malaika mwenye nguvu sana. Aliyemfundisha ilikuwa ni Jibril. Allamahu shadidul quwa, amemfundisha aliye mwingi wa nguvu, amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, shadidul quwa, Jibril alayhi salam. Mwenyezi Mungu amemtuma Jibril kuja kumfundisha. Allah akautakasa na moyo wa Mtume Muhammad, akausafisha moyo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhabib, kwa nini humsalii Rasulullah? Zakka Allahu fuadahu haithu qal Ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo haukusema uongo ulioyaona, moyo wake ulisadikisha haya yaliyotokea. Huwa Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, huyu ndiyo mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hadha qudwatuna, huyu ndio kiigizo chetu. Ikiwa wa kumfuata kiumbe chochote, kiumbe yoyote, ni kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha uswatuna, huyu ndio kiigizo chetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hadha muallimuna, huyu ndio muallimu wetu, huyu ndio mwalimu wetu. Man? Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hadha hadina ila Allah, huyu ndio ambaye anatuongoza sisi kwa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kumjua Allah mfuate Mtume Muhammad. Ukitaka kuijua Quran mfuate Mtume Muhammad. Ukitaka kujua viumbe malaika walioko kwenye mbingu, ukitaka kujua viumbe mfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuifuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utaongoka. Ifuate sunna, kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na fi'li, nyenendo, mwenendo wa Mtume Muhammad. Imethibiti kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sahih, ifuate. Imethibiti kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kifuate. Mwenyezi Mungu ametakasa macho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad zakka Allahu basarahu haythu qal ma zagha albasaru wama tagha, jicho halikuhangaika wala halikuruka mpaka. Laqad raa min ayati rabbih alkubra, kwa yaqin aliona Nabii Muhammad mambo makubwa kabisa katika ishara, alama, kudra za Mola wake. Ameziona alipokwenda al-Isra wal Mi'raj, aliletewa wahi. Kuna mambo ambayo ameonyeshwa katika ndoto. Mwenyezi Mungu akamtakasa kabisa. Tumesema Mwenyezi Mungu ameitakasa, ameitahirisha akili ya Mtume kama tulivyoeleza katika darsa iliyopita. Mwenyezi Mungu ametakasa, ametahirisha ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ametakasa, ametahirisha sharia aliyomteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ameutakasa moyo wake aliposema ma kadhaba alfuadu ma raa. Mwenyezi Mungu ametakasa macho yake kwa kusema ma zagha albasaru wa ma tagha laqad raa min ayati rabbih alkubra. Halafu Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake akamtakasa Mtume Muhammad kamili kabisa kwa kusema laqad zakkahu kulluhu, amemtakasa, amemtahirisha, amemsafisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema Mtume Muhammad katika Suratul Qalam aya 4, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe una tabia tukufu. Hakuna aliyepewa tabia nzuri iliyokamilika kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe una tabia tukufu. Na hili tutakuja kulieleza katika darsa zijazo. Mjue mtume wako sallallahu alayhi wasallam ili uweze kumpenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na Anas ibn Malik radhi za Mwenyezi Mungu zimfikia, anasema Mtume asema, la yu'minu ahadukum, hatoamini, hawi mu'min, haikamiliki imani ya mmoja wenu, hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, mpaka niwe mimi Mtume Muhammad kipenzi chake kuliko mzazi wake, kuliko wazazi wake, kuliko mwanawe, kuliko wanawe, kuliko watu wote waliobakia, kuliko watu wote. Haikamiliki imani yako mpaka umpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko mzazi wako, kuliko watoto wako, kuliko watu wote duniani, wannasi ajma'in. Nini umuhimu wa mtume wetu Muhammad kwetu sisi Waislamu? Kwanza kabisa sisi tunaamini mitume yote iliyotumwa. Kwanza anapotajwa mtume yoyote, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Ayub, anapotajwa mtume yoyote tunasema alayhi salam. Tunasemaje? Tunasema alayhi salam. Kama tulivyosema katika darsa nyingine, anapotajwa sahabi, sahaba wa mtume. Nani sahaba? Sahaba ni mtu ambaye ametamka shahadatain kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na amemuona Mtume Muhammad. Huyu ni sahaba. Waliokuja baada ya masahaba ambao hawakumuona mtume lakini wamewaona masahaba wanaitwa tabi'in, na inaendelea tabi'u tabi'in, inateremka mpaka inafikia kwetu sisi Waislamu. Tunaamini mitume wote. Sasa tunakueleza kidogo utukufu wa Mtume Muhammad ili uzidi kumpenda sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza atakayefufuliwa kutoka kaburini siku ya Kiyama ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza atakayevuka as-sirat ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza atakayeingia peponi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi ummati wake, ummati Muhammad, tutafuatia kabla ya umma wengine waliotutangulia. Sisi ni wa mwisho, umma wa Muhammad ni wa mwisho, lakini atakayeingia peponi wa kwanza ni Mtume Muhammad, na sisi ummati wake tutakuwa wa kwanza kuingia aljanna. Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anatuambia, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ameletwa kama ni rahma kwa ulimwengu wote, kwa binadamu wote, kwa majini, kwa wanyama, yeye ni rahma. Akhi alkarim, akhi alkarim, pale unapokuwa katika tashahud, unaposema attahiyatu lillah salawatu tayibat, na kuomba Kwa jina la Allah uwe hadhir pale unaposema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuwa hadhir, kuwa mimi Allah amenichagua kuwa ni mmoja katika wafuasi wa Mtume Muhammad, bal sasa mimi namwamkua Rasulullah kwenye tashahud ninaposema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bal katika muujiza ya Mtume mojawapo pale unapomwamkua, unaposema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, popote ulipo kwa utukufu wake Allah amejalia katika muujiza Mtume anakujibu, anaijibu salamu yako. Ukawa Afrika, ukawa India, ukawa bara la Arabuni, ukawa Europe, ukawa United States, ukawa Canada, popote ulipo unaposema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, kuwa na yaqeen kuwa kwa uwezo wake Allah hivi sasa kama vile ambavyo mimi namwamkua Mtume na Mtume naye ananijibu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu kumwangalia vile ambavyo Allah jalla jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad? Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam.